Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
KD, mambo?
Poa.
Umependeza sana bwana Musa, kama as usual, nitakuchukua juu mpaka chini, unaweza kurotate hivi kidogo kidogo bwana, namna hiyo eh?
Hey, no, no, no.
Wanasemaga kudamshi huku bwana. Hongera sana.
Asante. Thank you.
Hii hapa Wema Sepetu. Da, bonge moja la love kutoka kwako kwenda kwake. Why Wema Sepetu kwenye mwili?
Nampenda.
Yaani huu upendo umefikia hapa, amefanya nini? What's so special kwake?
Dada yangu nampenda sana. Amekuwa dada mzuri katika maisha yangu.
Speaking about Wema Sepetu, juzi and jana amekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii na uhakika ulikuwa unakutana na hivi vitu. Kwa unajisikiaje kwa huu upendo ambao umenionyesha? Obviously kuna kitu ulikuwa unakisikia.
Mimi sijajisikia chochote kwa sababu nilikuwa naona vitu vilivyokuwa vinaongeleka, walikuwa wanaongea, walikuwa wamepanic. Kwa hiyo nilikuwa naonea tu huruma kwa sababu panicking ndio ilikuwa inawasumbua.
Na simu hadi hujawahi kutaka kumcheki. Da Wema bwana, usifanye hivyo.
Asifanye nini? Mimi sijaona alichokosea.
Oh yeah, hata kujibujibu zile text nini nini, kujibujibu zile post and all the stuff.
Ya niliposti kitu kimoja nikaandika nikasema leo bubu kasema. Kwa hiyo mwacheni aongee. Kwa hiyo mnataka kila siku akae kimya? Mtaka mumpande kichwani.
Oh yeah. Noma sana, nice. Ulikuwa unafanya filamu kwa muda mrefu sana, back to back. This time haufanyi kitu, hauonekani sana, nini shida?
Sifanyi, sijui ni kujibu nini, lakini sijui niseme kama siwezi kusema sifanyi kwa sababu okay, nimehamia kwenye series. Nafanya series tayari na tayari nyingine zimeshaanza kuruka. Nadhani hata leo nilikuwa najiangalia kwenye series fulani. Yep, so nimetoka kwenye movie kwa sababu pia soko limebadilika, nimeingia kwenye series. Yep.
Kila msanii ambaye namgusa wa filamu, nimetoka kwenye filamu nimeingia kwenye series, kutoka kwenye filamu nimeingia kwenye tamthilia. Nini yani nini, kuna nini cha ziada kwenye tamthilia ambacho kwenye filamu za kawaida hakuna?
Ni sio muongo, mimi nimesha kutengeneza movie yangu mwenyewe, lakini kiukweli hata soko lilivyobadilika mimi kwa kweli sijui. Umeona, kwa sababu wakati vitu vina change mimi nilikuwa shuleni. Ila nimekuja nimekuta watu wananihitaji kwenye series, nikaingia kufanya series. Yeah.
Ukaribu wako na Lulu this time ukoje?
Kama kawaida ulivyokuwa zamani.
Na mna speak baada ya yeye kutoka na kubadilishiwa kifungo cha nje, pia mnawasiliana?
No, sijawasiliana naye.
Kwa nini?
Nadhani kuna sababu lakini pia sijui okay, mimi mwenyewe niko busy sana na vitu vingine and tunaongea kwenye mitandao kama yani kwenye mitandao tunaongea.
Kwenye mitandao ana mwaka sasa hivi hajapost chochote.
Na ukiongelea mitandao unaongelea Instagram tu ama kuna WhatsApp, watu wanawasiliana.
WhatsApp ndo kuwasiliana kwenyewe, unawasiliana naye?
Yeah.
When was your last time?
No comment.
Najua ni muda mrefu. Kwa nini? Yaani kwa nini kunakuwa kuna hii gap ya kutokuwasiliana naye? Mlikuwa mpaka mnafikia level mnaitwa mapacha nyinyi.
Kuitwa mapacha ni kwa sababu watu walikuwa wanatuona pamoja kwenye movie, lakini yani sidhani kama kuna mtu alikuwa ametushuhudia kwamba tulikopo tuko hivi sana. By the way, she is my friend. By the way, anapenda kuniita naniliu mdogo wake. Kwa hakijabadilika chochote. Maisha yamefanya kwa sababu jinsi tunavyozidi kukua tunazidi kuwa busy na vitu maisha yanatufanya tunakuwa hatupatikani mara kwa mara. Kwa hiyo simshangai yeye kutokunitafuta wala mimi sidhani kama ananishangaa kutokumtafuta mara kwa mara, lakini tunawasiliana.
At least hata kwa hiki kipindi ambacho alikuwa amepitia matatizo, labda ungekuwa unaonyesha ukaribu wako na yeye kwa ajili ya kumfariji, auoni kama lingekuwa ni sahihi zaidi?
Wewe unaongelea ukaribu aina gani? Ulikuwa unataka nionyeshe ukaribu wewe uone?
Yaani ule texting, kwa sababu mpaka unafikia level unaambia uko busy. Si unaniambia sasa hivi hapa niko busy.
Nimekuambia hatukutani mara kwa mara, lakini mimi naye tunawasiliana.
Last time no comment.
No comment. Hiyo nadhani sio kazi yako.
No sana. Ametajwa kuwa soon ataingia kwenye ndoa. Na juzi nilitumiwa short clip ya send off yake. Ulienda kwenye send off?
No, hata hivyo sikuwepo mjini. So sijui.
Na baada ya kusikia kwamba anaingia kwenye ndoa, ulishapata nafasi labda ya kumwambia chochote?
Nimeipata sasa hivi.
Sasa si ndio ukaribu wenyewe naongelea kwamba hakuna hata taarifa za ndoa hauna D.
Taarifa ninazo, lakini unajua nikwambie kitu, tunatofautiana watu.
Mimi sio mtu ambaye napenda kujua sana details za watu. Umenielewa? Ila mara nyingi sidhani, yani waga sidhani kama nina comment katika maisha ya mtu. Mimi mwenyewe kwangu ni very complicated.
Take your time. Mwambie chochote, anaingia kwenye ndoa soon.
Dadangu nakupenda sana, nakutakia kila la heri, uingie kwenye ndoa, umpende mume wako, maisha yawe hivyo hivyo. Basi, by the way she's good and hata tabia zake sidhani kama zitaleta shida kwenye ndoa yake. Mimi I'm sure atakaa sawa na mume wake na kila kitu kitakuwa sawa.
Aslay ya jambo.
Aslay nadhani atakuwa jambo, nimeona kaposti.
Haiwezekani.
Yeah, atakuwa jambo.
Amuwasiliani kwa sasa hivi. This definition ya kwamba mmeachana au nini?
No comment.
Una ukaribu wote na Tessy Chocolate this time?
Tessy ndo nani?
Tessy Chocolate aliwahi kuwa mpenzi wa Aslay
Ni nani? Ah, nimemwona kwenye mitandao. Sikuwahi kumfahamu.
na wala hajawahi kutafuta kwamba umemchukulia bwana wake na nini na nini.
Kwani nimemchukulia bwanake?
Si inatajwa una date na Aslay?
No, hajawahi kunitafuta. Na sidhani kama nimechukua bwana wa mtu. Kwanza sina hiyo historia.
So how serious mahusiano yako wewe na Aslay yako?
No comment.
Hata ndoa nini?
No comment.
Di bwana, mimi hizi no comment naweza choka bwana. Di bwana, usinifanyie hivyo bwana.
No comment.
Di bwana.
Unataka niseme nini?
Chochote yani nataka tu kufahamu mko serious kiasi gani. Unajua sasa hivi mastaa ku date na star mwenzie inachukuliwa ni kitu cha kawaida, afu kesho mnaachana, unajua.
Nikisema no comment namaanisha kwamba sina cha kuongea. Yaani sina cha kucomment hapo, si ndio? Sijui, kuna mawili. Either sitaki kuongelea ama sipendi kuweka vitu vyangu bayana.
Au pia hamko sawa, kwa hiyo hautaki kuexpose kama ni kweli, kwa sababu kesho inaweza katokea mmeachana afika kuharibia pia.
Mimi sijai kutokuwa sawa na mtu yoyote. Kila mtu niko naye sawa.
Sawa bwana, sisi tunashukuru, though tunajua wewe ndo shemeji yetu bwana.
Kwa nani?
Siko Aslay, mbona kama unaniruka?
No comment.
Nakutana na hizi kama comment. Ah, sijamaliza. Sijamaliza wewe dada wewe bwana, sijamaliza bwana. Okay. Ushai kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumtengeneza mpenzi akupende wakwe wakuelewe?
Mimi sijawahi kuishi katika hayo maisha ya nini? Ya mambo ya kushiriki mambo ya kichawi, kwa sababu mimi nimelelewa katika familia ya kilokole na maisha yangu watu wengi wanajua kwamba mimi nimelelewa zaidi na watu wa dini. So sijawahi kufikiria wala siaminiki kama hivyo vitu vinafanyaga kazi, to be honest.
Juzi kuna stories zilikuwa zinasambaa kwamba Hamisa Mobetto sijui anataka kumroga Diamond, kumroga mama yake Diamond and all the stuff, zikaenda viral sana. Kama mtoto wa kike ilikuwa inakuweka kwenye position gani kuziona hizi story?
Sijui niongelee nini. Mimi siwezi kumuongelea mtu kama nilivyokuambia, mimi sio mtu wa kujudge watu. Mimi sio Mungu ni mjudge mtu.
Tumtoe Hamisa, tuweke tu ile kwamba kuna msichana fulani anatajwa. What's your comment?
Kila mtu anafanya anachoona kitamfaa, kila mtu anafanya ambacho anaona kitamsaidia. Yeye ameona kama hiyo inasaidia. Mimi sina comment yoyote. By the way, sio mpenzi, siwezi kuwa nashabikia hivyo vitu.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako, mtu kwenda kumroga mpenzi wake ili ampende okay kabisa?
Ni ujinga.
Pumbavu.
Hayo ya kwako. Mimi sielewi, mimi si okay, mimi nadhani kama ni kupoteza muda, I don't know. Naongea ukweli, sitaki kuweka matabaka. Sijui kama hivyo vitu vinafanyaga kazi, to be honest. Sijui. Yeah.
Ukipata nafasi ya kukutana naye face to face, mtu kama huyu ambaye anataka kwenda kumroga mpenzi wake, nini utamshauri?
Sitamshauri chochote, nitacheka tu.
Afu itaisha.
Yeah, kwa sababu sitakuwa na kitu cha kuongea kusema ukweli. Yeah.
Fans seeing you kupitia SamMisago, ongea nao.
Nawapenda. Nawapenda sana mafans wangu, waendelee kunisupport.
Na movie.
Waendelee kwanza kuangalia series. Kuna series inaitwa Huba, inaendelea DStv 160 channel. Waendelee kwanza kuangalia, movies zitatoka tu.
Afu niambie pia ulishawahi kufanyaga movie yako, hautafanya tena?
Hatujui uko mbeleni, lakini naweza nikafanya.
Na taratibu zimefikia wapi?
Kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote kuhusiana na hiyo nini, lakini na mipango mingi ya kufanya vitu vyangu mwenyewe. And taratibu naendelea kusikiliza waliokuwa nyuma yangu, tunafanyaje mipango ikikaa sawa nitaongea.
Emu msalimie Wema Sepetu this time, I'm sure anatazama interview.
Na yaani usingenipa hiyo nafasi kwa kweli. Nakupenda. Nakupenda hatari. Nakupenda sana dadangu. Ui. Nakupenda Tanzania, nataka ijue kama nampenda. Nimemaliza.
Ujumbe wako kwenda kwa Mange Kimambi?
Sijui, sina cha kuongea kuhusu yeye.
Chochote basi, hata na yeye najua anaangalia interview sasa hivi, chochote cha kumwambia.
Sina. Sina cha kumwambia.
Ungekutana naye, ungemshauri nini juu ya hiki ambacho kina trend sasa hivi?
Hatuwezi kukutana.
Why?
Hatuwezi tu kukutana. Mimi sina cha kumwambia wala siwezi kukutana naye. For good, lakini simchukii wala sijui, sina cha kuongea naye. Nadhani hata tukikutana tutapishana. Kwa sababu simjui, nadhani hata yeye hawezi kuwa ananijua.
Costa nao.
Mimi sio star. Embu bwana, usinichonganishe na watu. Mimi nakwambia nitapishana naye. Unataka niongee nini? Yes.
Kuna cha kumalizia? Bwana Wema ameambiwa atoe kile cheo bwana. Asitumie tena hicho cheo. TZ Sweetheart tumpe mtu mwingine kwa sababu haiwezekani watu wana comments matusi kwa TZ Sweetheart. TZ Sweetheart gani apendwi wana?
Huyu anayetaka amtoe hicho cheo basi ampe babake. Nimemaliza.
Baba yake ndo kayo TZ Sweetheart.
Sasa kama akitolewa atakuwa nani? Au utakaa wewe mtangazaji?
Haiwezekani, nitadamshi.
Basi chukua wewe. Mimi sijui kama kuna mwingine, sijai kumuona.
Niwe TZ Sweetheart. Kwa mimi nitakuwa TZ Sweetheart, a presenter who is TZ Sweetheart, right?
Sawa tu kama ndio mmeamua hivyo, lakini vitu ambavyo haviwezekani, haiwezi kubadilika hiyo kitu.
Wema Sepetu alipost kwamba yeye sio tu TZ Sweetheart, ni East Africa Sweetheart. What's your comment?
Mimi naona sio East Africa, naona ni wa dunia.
Na wewe ndoa lini wewe?
Nitasubiri sana.
Aslay bwana, mfanye kumuoa dada yetu bwana. We are tired of these stories, unajua eh? Mwambie kabisa Aslay, wewe mfanye kumwambia bwana Aslay bwana, nioe bwana.
Nakupenda kakangu Aslay.
Hana masuala ya Jokate na Alikiba.
Yeah, he is my brother. Nampenda. Yes.
Kwa zile story sio kweli.
No comment.
But he is your brother.
He is my brother.
Yaani ni kaka yako ila kwenye upenzi no comment.
No comment. Aya, naomba mniruhusu.
Haya. Kwa heri eh. Asante pia eh. Haya.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.